Kristo. Haleluya.
Amen.
Wema wake ukutawale kuanzia sasa na hata kuendelea, ukapate kuona utukufu hata milele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Ebeneza na hakuna aliye kama yeye. Aliumba mbingu na akaumba dunia na akaumba vyote vinavyoonekana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo karibuni sana katika ibada ya siku ya leo na ukaweza kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa ndani ya nyumba la Baba yako ukapate kufungua moyo wako na mawazo yako ili ukapate kusikia sauti yake. Haleluya.
Amen.
Na utakaposikia sauti yake nakwambia maisha yako itabadilika. Your life cannot remain the same again katika jina la Yesu Kristo. Maanake akasema itafika siku wakati wafu waliokufa wakiwa kule makaburini watasikia sauti yake, na watakaosikia sauti yake wataamuka ama watainuka wakapate kutangaza matendo yake makubwa. Haleluya.
Amen.
Unaposoma Yohana kifungu cha 5 na mstari mahali pale wa 26 na 7. Haleluya.
Amen.
Wafu waliokula makaburini watasikia sauti yake, na wale watakaosikia ile sauti watainuka na kufufuka na kutangaza matendo yake makubwa katika jina la Yesu Kristo, na useme amen.
Amen. Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amen.
Amini amini nawaambia, sasa saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akasema watakaosikia sauti ya mwana wa Mungu, watakaosikia sauti ya Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Licha ya kuwa walikuwa wamekufa ama walikuwa mahali pale wamezimia, watakuwa na kuinuka na kuamuka na kufufuka.
Ndio.
Haleluya.
Yes. Amen.
Watakapofufuka mahali pale watatangaza matendo makubwa ya Jehova, watasimba sifa zake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Maanake sauti ya Yesu Kristo itanena ndani yao. Haleluya.
Amen.
Sauti ya Yesu Kristo inaachilia uzima.
Amen.
Sauti ya Yesu Kristo inaachilia kufunguliwa.
Amen.
Sauti ya Yesu Kristo inanena wokovu na ukombozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema na ama Yohana kwenye kitabu cha Waebrania kila kitabu kile cha Waebrania 13 mahali pale, basi apewe sifa. I think ni 12 mstari wa 24 mahali pale akasema, nayo damu ya Yesu Kristo inaonena mema kuliko damu ya Abeli iliyolika mahali pale msalabani, inayoleta wokovu na uzima, inayoleta amani na baraka na kibali cha Bwana.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati sauti ya Yesu Kristo inaponena ndani ya maisha yako, maisha yako inapokea uzima.
Ndio. Amen.
Licha ya kuwa mahali pale ilikuwa imekufa ama imedidimia, licha ya kuwa mahali pale ilikuwa imekosa nguvu ama mamlaka, wakati sauti ya Yesu inaposikika, maisha yako inapokea mamlaka, inapokea uweza, inapokea uzima.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maisha yanainuka, inanawiri na inapanuka na kuendelea.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na kuombea siku ya leo, sauti ya Bwana ikaingia ndani yako.
Amen. Amen.
Sauti ya Bwana isikike katika nyumba lako.
Amen.
Sauti ya Bwana ikapate kusikia kwa ajili ya kazi ya mikono lako. Na wakati sauti ya Bwana inaposikika mahali pale, Mungu apate kuachilia uzima, Mungu apate kuachilia uhai, Jehova akapate kuachilia mamlaka kutoka Mungu ya mbinguni, ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza na ukapate kutembea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Mungu akuondolee kila vikwazo na pingamizi na vizuizi.
Ndio.
Mungu akuondolee vifungo zote za kila aina.
Yes.
Mungu akapate kufungua yale makaburi ama yale mashimo mahali pale maisha yako ilikuwa imezikwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza, ukapate kuinuka na kutangaza matendo makubwa ya Jehova.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno likasema katika Mathayo 27 na 58 na 2 mahali pale. Haleluya.
Ndio.
Wakati Yesu alipokata roho mahali pale msalabani, pazia la hekalu likapasuka katikati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Miamba mahali pale ikapasuka na makaburi ikafunuka.
Ndio.
Miili ya watakatifu wengi mahali pale ikafufuka na ikaanza kuvalishwa mavazi matukufu, mavazi meupe, wakaanza kutembea pamoja na Yesu Kristo katika utukufu wake.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wengi mahali pale wakawaona wakashuhudia, wakiwa wale wateule na watakatifu wakitembea pamoja na Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Wakati Yesu Kristo alipovaa kule mbinguni akavaa pamoja na wao.
Ndio.
Haleluya. Na akaanza kutawala pamoja na wao katika utukufu wake wa milele na milele katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen.
Mahali pale patakuwa na kifo, mahali pale patakuwa na kusanga meno, hapatakuwa na kilio, hapatakuwa na umasikini, mahali pale hapatakuwa na magonjwa, hapatakuwa na dhambi yoyote, watakuwa na msifu usiku na hata mchana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Siku ya leo mahali pale neema ya Bwana ikubebe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili ukapate kuvalishwa mavazi ya utukufu na ukapate kupokea nafasi ya kutembea na Yesu Kristo, ukapate kupokea nafasi mahali pale ya kukaa pamoja na Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Maanake unapokaa Pamoja na Yesu Kristo mahali pale hakuna taabu, hakuna mateseko na hakuna masumbuko.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema katika Korintho mahali pale atatembea katikati ya watakatifu wake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atakaa pamoja na wao, wao wataitwa watoto wake wa kike na wa kiume.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lolote mahali pale watakaloomba ama kulitaja atalitimiza, atalitenda, ili sifa zikapate kumrejea katika kiti chake cha enzi.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen, na useme amen.
Amen. Amen.
Yohana akasema katika Ufunuo mahali pale, mbingu za kwanza zimekwisha kupita na nchi ya kwanza mahali pale imeondoka na itaonekana tena, wala patakuwa na machozi wala kilio.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Yes. Amen.
Maanake Yerusalemu mpya, mji mtakatifu wa Jehova, umeshuka katikati ya wateule wa Bwana, katikati ya watakatifu wapendwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Naye Mungu mwenyewe mahali pale akawa Mungu wao, akaanza kutembea moja na wao.
Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Wakawa mahali pale wanamsifu siku na hata mchana.
Amen.
When Mungu anapoingia katika maishani mwako, haleluya, kila kitu mahali pale inabadilika, inaanza kuachilia utukufu wa Yesu Kristo.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Ile anga ya kishetani mahali pale inaondoka, na wema wa Bwana unakutawala usiku na mchana.
Ndio. Amen.
Neema ya Bwana mahali pale inakuendesha usiku na mchana.
Amen.
Mamlaka ya Bwana mahali pale inakuendesha usiku na mchana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kuanzia siku ile neema ya Bwana ikapata kuendesha utukufu wa Yesu Kristo mahali pale kufika usiku na hata mchana.
Amen. Amen. Amen.
Mungu Mwenyezi mahali pale akatembea na wewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati Mungu anapotembea na wewe, kila milima na kila minuko yote, kila miti na kila makuta zote zikapate kuporomoka, zikapate kutii mbele yako, ili ukapate kupenya na kufaulu, ili ukapate kuinuka na kuangaza.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Yohana akasema hakutakuwa na kilio wala maombolezo, hakutakuwa na kifo wala mauti, hakutakuwa na kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Amen. Amen. Amen.
Akasema hakutakuwa na kilio tena, maanake yale ya kwanza yamekwisha ondoka na sasa mapya yameachiliwa.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Ninakuombea siku ya leo, mapya ya Jehova kaingia ndani yako, utukufu wa Bwana ukaingia ndani yako, mamlaka ya Bwana kaingia ndani yako.
Amen. Amen.
Na wakati mamlaka ya Bwana inapoingia ndani yako, yakapate kuvunjavunja nila zote, yakapate kuvunjavunja vifungo zote, yakavunjavunja connection zote, yakavunja maangano zote shetani aliweka katika anga yako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya, ili ukapate kusumbuka na ukapate kuteseka.
Amen. Ndio.
Wakati mamlaka ya Bwana inaingia ndani yako, hizo connection zote zikapate kuvunjika vunjika na ukapate kuwa connected na mbingu za Jehova, ukapate kuunganika na utukufu wa Bwana, ukapate kuunganika na madhabahu ya Jehova, ukapate kuunganika na baraka za Bwana, ukaweza kuunganika na uzima wa Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Yesu aliposhuka kule kuzimu, kuzimu mahali pale hakungeweza kukaa na Yesu.
Ndio.
Ilibidi mahali pale makaburi ipanuke, makaburi mahali pale ifunguke, miamba mahali pale ikapasuka.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya! Miili ya watakatifu mahali pale ikachomoka ikiwa na uzima, ikiwa na mamlaka na baraka na utukufu wa Jehova.
Amen. Ndio. Amen.
Hivyo ndivyo inavyoenda kutendeka siku ya leo tunapoenda kuomba pamoja.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kila makaburi ilikuwa imemeza baraka zako, lazima itafunguka, ikapate kuachilia baraka zako, ikapate kuachilia nyumba lako, ikapate kuachilia ndoa yako.
Amen. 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 Amen.
Kila makaburi iliyofunika mahali pale uzima wako, mpaka siku leo mahali pale ikapate kuachilia, ili ukapate kupokea uzima wako, ili ukapate kurejeshewa ndoa yako, ili ukapate kurejeshewa kazi yako, ukapate kurejeshewa baraka zako, ukarejeshewa mahali pale huduma lako, ukapate kuinuka na kuangaza na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Pazia ya hekalu mahali pale ikapasua katikati mahali pale, watakatifu wa Bwana akaanza kumwona Jehova.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Walikuwa mahali pale wamezuiliwa na Ibilisi, wasije mahali pale akamwona Mungu, wasije mahali pale akamwabudu Jehova, wasije mahali pale wakafanya ibada zao kwa haki na kweli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati Yesu alipokuwa mahali pale msalabani, ile pazia mahali pale ikapasua katikati, na watakatifu akaruhusiwa mahali pale kumwona Jehova, kufanya ibada pasipokuwa na vikwazo na pingamizi.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nataka nikuombee siku ya leo ili ukapate kupokea uwezo wa kufanya ibada za Jehova, ukapate kupokea uwezo wa kuomba, ukapate kupokea nguvu mahali pale za kusoma neno takatifu, ukapokea uwezo mahali pale wa kufanya ibada katika madhabahu takatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake unapofanya ibada yako katika madhabahu ya Jehova, Mungu mahali pale wanga ananena, na wakati Mungu anaponena mahali pale, maisha ya mtu inabadilika na inakuwa ni maisha ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Cha muhimu ni kujua kana kwamba sauti ya Yesu siku ya leo inaenda kusikika.
Amen. Amen.
Haleluya. Na wakati inaposikika mahali pale, your life will never be the same again.
Amen. Amen.
Nyumba lako mahali pale itaanza kubadilika.
Amen.
Huduma lako litaanza kubadilika.
Amen.
Kazi la mikono lako litabadilika.
Amen.
Watoto wako wataanza kuwekwa huru.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndoa yako mahali pale itaanza kuwekwa huru.
Amen.
Kazi la mikono lako litaanza kuwekwa huru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Watu wataanza kupokea wokovu wa Bwana, wataanza kupokea ukombozi wa Bwana, wataanza kupokea uzima wa Bwana, wataanza kupokea mamlaka ya Bwana, ili wakapata kuwa na uwezo wa kutengeneza faida, wakapata kuwa na uwezo wa kutengeneza Fedha, wakapata kupokea uwezo wa kutengeneza utajiri, wakapokea uwezo mahali pale wa kuwa na uzima, wakapata kuondokewa na magonjwa, laana zikapata kuondokea, upofu ukapata kuondokea, wakabaki mahali pale wakitangaza matendo ya Jehova.
Amen. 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 Ndio. Yes. Amen.
Ndio nikasema akawaona wale watakatifu na wateule wakitembea pamoja na Yesu Kristo, wakiwa wanapigwa mavazi meupe, mavazi mahali pale ya utukufu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na wakati Yesu alipokuwa mahali pale anapaa kule mbinguni, wakapaa pamoja na Yesu kule mbinguni, na wakaanza kutawala pamoja na Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika enzi lake na katika utukufu wake.
Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo, kama kuna kifungo alikuwa na kufunga, usije mahali pale ukatembea na Yesu Kristo, ama usije mahali pale ukaona utukufu wa Bwana, hiyo kifungo apate kuondoka na ukapate kuona utukufu wa Bwana ambao ni utukufu wa milele na milele.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Wale walikuwa wamezuiliwa wasione utukufu wa Bwana yale makaburi, maanake walikuwa wameshakufa.
Amen. Ndio.
Lakini wakati waliposikia sauti ya Yesu Kristo, yale makaburi mahali pale akawaachilia.
Ndio. Yes. Amen.
Wakati Lazaro alipozikwa mahali pale kaburini, ilikuwa ni siku 4, lakini wakati Yesu alipotembea kule Bethania, haleluya, na akaongea na maiti ya Lazaro ikafufuka na ikainuka.
Ndio. Yes. Amen.
Na Lazaro mahali pale akaanza kutembea pamoja na Yesu, akaenda akitangaza matendo ya Jehova Rima.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wakati yule alipokuwa mahali pale amekufa, yule ndolokazi aliposikia sauti ya Petero, haleluya, maandiko yanasema akainuka na akafufuka na akaja pamoja na Petero, na mahali pale akarejesha wale wateule.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Mahali pale wakawa na sifa na shukrani, manake uzima ulikuwa umerejea ndani yule mwanamke, haleluya, na matendo yake mahali pale kaanza kuonekana tena.
Amen. Amen. Amen.
Sauti ya Yesu inaposikika ndani yako siku ya leo, kuna vitu mahali pale zitakuondokea, kuna vitu mahali pale zitamwagika chini.
Ndio. Amen. Amen.
Maanake wakati Lazaro alipovuka mahali pale, wakaondoa zile sanda, haleluya, wakaondoa zile vitambaa zilikuwa zimefunga Lazaro mahali pale makaburini.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Lazaro akaamuka na akavikwa mavazi meupe, mavazi ya utukufu, mavazi ya Bwana, akaanza kumtukuza Bwana katikati ya walio hai.
Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana ya Mungu, tutaomba siku ya leo mahali pale Bwana kurejeshea utukufu wake.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana akurejeshee mamlaka yake.
Amen. Ndio.
Mungu akurejeshee nguvu zake.
Yes.
Mungu akurejeshee Roho Mtakatifu ili ukapate kuinuka na kutangaza matendo ya Bwana na ukapate kuimba sifa za Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
By the way, it was a message, haikuwa neno ya siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Lakini inaambatana na neno ya siku ya leo.
Amen.
Haleluya. I was only opening the anger.
Amen.
Nilikuwa nafungua anga yako tu mahali pale ili ukapata kuanza kusikia sauti.
Amen. Amen.
Maana ulipokuwa ukiingia mahali hapo umeshasikia sauti za watu wengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeshasikia nyumba inafungwa, watoto mahali pale wanafukuzwa shule, ukasikia mahali pale hakuna chakula, ukasikia mahali pale hakuna mavazi, ukasikia mahali pale kazi inaisha, shetani ashinde.
Ashinde milele.
Ukasikia mahali pale watu wanakufa, watu wanagonjeka mahali pale. Hiyo sauti mahali pale ya kutia udhaifu pamoja na roho yako ikapata kuinama. Lakini unaposikia sauti ya Yesu inakutia nguvu, unainuka na kuangaza.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayesikia sauti ya Yesu wanga aone nyumba ikifungwa, wanga mahali pale aone magonjwa, wanga mahali pale aone watu wakikufa, wanga aone mahali pale watu wakifutwa kazi, aone mahali pale biashara zikiisha, anaona kama mahali pale kuna kuinuka na kuendelea kufanikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie acha kuomboleza.
Wacha kuomboleza.
Wacha kuwa na maswali mengi.
Wacha kuwa na maswali mengi.
Sasa achilia maswali mengi ukasikie sauti ya Yesu ile inanena.
Sasa achilia maswali mengi. Asikie sauti ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sauti ya Yesu inasema kuna uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauti ya Yesu inasema kuna kuendelea, inasema kuna kuinuka.
Amen. Amen.
Licha ya kwamba mahali pale walikuzika, wakaacha umekufa, wakasema utaendelea.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa watakuona ukiendelea.
Amen.
Maanake sauti ya Yesu imeshanena.
Amen.
Haleluya. Sauti ya Yesu ikishanena, wanga inanyamazisha sauti zote za ulimwengu.
Amen. Ndio. Amen.
Wanga inanyamazisha sauti za maadui, sauti zote za wenye chuki na kenye kizazi, wenye mahali pale nasema utaendelea.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati sauti ya Yesu inaponena mahali pale, ile sauti zao zinanyamaza, na sauti ya Yesu mahali pale inatawala, na sauti ya Yesu ndiyo the final.
Ndio. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Who has the final say? Jehovah the final.
Jehovah's the final say.
Who has the final say?
Jehovah's the final say.
Inan, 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 ina, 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 ina. Haleluya. Sasa wanga anabadilisha mambo. Haleluya.
Amen.
Vile walikuwa mahali pale ameongea, anabadilisha, anatengeneza, anaachilia katika sauti yake ama katika uwepo wake. Hiyo neno inaanza kuongea hivyo mwenyewe alikuwa anakusudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo nataka tuzungumzie makusudio ya Bwana katika maisha yako.
Amen.
What is Jesus saying upon your life?
Amen.
Mungu anaongeaje kuhusu kanisa lake?
Amen.
Mungu anaongeaje kuhusu watoto wake? Mungu anaongeaje kuhusu nyumba lako?
Amen. Amen.
Anaongeaje kuhusu kazi la mikono lako?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hata nyamaza mpaka wokovu wako apate kuonekana upon his servants, kwa ajili ya kanisa lake na watakatifu wake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema mpaka makusudio yake itendeke. Hapo ndipo mahali pale.
Amen. Yes.
Bwana Yesu atamalizana na wewe.
Amen. Amen.
Wakati makusudio ya Bwana itatendeka mahali pale, hapo ndipo Mungu atamalizana na wewe.
Ndio. Amen.
Na makusudio ya Bwana ni yangapi siku ya leo ama ni nini siku ya leo? Haleluya.
Amen.
Ni ukapata kukaa maisha mazuri, iko na amani, maisha iko na baraka, maisha mahali pale iko na uzima, maisha mahali pale iko na utukufu, ukimtukuza Bwana katika maishani mwako.
Amen. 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 Amen.
Alituambia siku ya Thursday kule Matuma mwetu, njooni kwangu enyi mnaosumbuka nanyi mnaoteseka na mizigo mizito, ili nikapate kuwapumzisha.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake wakati kuna mizigo mizito mahali pale, you can't pray, you can't worship the Lord.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Huwezi mahali pale kumsifu Bwana, huwezi mahali pale kumrukia Bwana, maanake mizigo mizito mahali pale na kufinyilia.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini wakati mizigo mizito inapoondoka, wakati mahali pale laana zinaondoka, wakati magonjwa yanaondoka, wakati mahali pale ile magonjwa ya sugu yenye haina matiba inaondoka, unapokea uwezo wa kumsifu Bwana, unapokea uwezo wa kumtukuza Bwana, unapokea uwezo wa kutangaza matendo ya Jehova, unakuwa na ushuhuda mahali pale.
Ndio. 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 Amen. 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 Ndio.
Haleluya!
Amen.
Maanake anga imefungua na imeongea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Isaya 14 mstari wa 24 mpaka wa 27. The book of Isaiah. Isaiah is a prophet, was a prophet of hope.
Amen. Yes.
Ni nabii mahali pale alikuwa ameinuliwa kunena the ujumbe wa restoration na matumaini katika taifa la Israeli.
Amen.
Maanake walikuwa wamekosa matumaini baada ya kwenda kule uhamishoni ama kule kuwa mateka katika nchi za Babiloni.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Isaya mahali pale akatumwa katikati yao ili akapata kunena ujumbe unaoleta matumaini, ujumbe mahali pale unaofufua, ujumbe mahali pale unaojenga tena, ujumbe mahali pale wa kuokoa na kurestore.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Chenye mahali pale adui alikuwa amepokonya Israeli, chenye adui mahali pale alikuwa ameondoa kwa Yakobo, chenye adui mahali pale alikuwa ameondoa kwa yule mtumishi wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili akapata kumwabudu Bwana katika mahali pake patakatifu, mahali pake pa baraka, mahali alikuwa amechagua, ili jina lake likapata kukaa mahali pale, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa Isaya mahali pale akaenda akitabiri, Isaya mahali pale akaenda akiongea, na nini tuliambiwa siku ya Sunday mahali pale, wakati Uzia alipokuwa hai, Isaya mahali pale angeweza kutabiri, Isaya mahali pale angeweza kuhubiri, Isaya mahali pale angeweza kutangaza matendo ya Bwana, angeweza kutangaza kazi ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati Uzia alipoanguka chini, wakati Uzia mahali pale alipokufa, hapo ndipo Isaya akaona utukufu wa Bwana na akaanza kutabiri na akaanza kuongea, na watu mahali pale akawa na matumaini, na mateka mahali pale wakaregeshwa, mateka mahali pale wakafunguliwa, mateka wakapokea wokovu wa Jehova, mateka mahali pale wakabarikiwa, na wakaanza kutangaza sifa za Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo siku ya leo mahali pale bado Isaia anaendeleza ujumbe wake wa matumaini.
Amen.
Ni kwa ajili ya nyumba lako na familia yako na watoto wako.
Amen.
Ni kwa ajili ya kazi la mikono lako.
Amen. Ndio.
Anakuambia mwanangu, usije ukafa moyo.
Yes.
Mwanangu mahali pale usije ukafika mwisho.
Ndio.
Mwanangu mahali pale usije ukakosa matumaini.
Yes.
Maanake Mungu wa Israeli mahali pale anakusudia mema katika maisha yako, katika nyumba lako, ili ukapate kuinuka na kutangaza matendo yake makubwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Anajiita Mungu wa majeshi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu mahali pale mwenye mamlaka, mwenye uweza, mwenye nguvu zote mahali pale kutoka mja mbinguni.
Ndio. Yes.
Anaponguruma mahali pale miamba inapasuka.
Ndio.
Anaponguruma mahali pale makaburi yanafunguka.
Yes.
Anaponguruma mahali pale minyororo na makamba zote za katika zinaachilia maisha yako na huduma lako.
Ndio. Yes.
Unainuka mahali pale ukiwa huru na unaanza kutangaza matendo ya Jehova katikati ya nchi ya walio hai.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
The Bible says katika Isaya 14 mstari wa 24. Isaya 14 mstari wa 24 mpaka ule wa 27. Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo neno la leo linatoka kwa ajili ya nyumba lako na huduma iliyo ndani yako. The Bible says, Bwana wa majeshi ameapa.
Amen. Ndio. Yes.
Jehova mwenyewe ameapa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameapa akiwa mbinguni kwake ama katika kiti chake cha enzi.
Yes. Ndio.
Ameapa kwa ajili ya nani?
Mungu anaapa kwa ajili yako.
Amen.
Mungu anaapa kwa ajili ya huduma yako.
Ndio.
Mungu anaapa kwa ajili ya nyumba lako.
Yes.
Maanake aliona mahali pale unafinyika, aliona mahali pale unateseka, aliona mahali pale unahangaika, aliona mahali pale ibilisi amekukalia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Huwezi inuka na kutangaza matendo yake, huwezi kuinuka na kutangaza baraka zake, huwezi kuinuka mahali pale na kutangaza ukuu wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake mahali pale Israeli alikuwa amefinyiliwa chini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Asije mahali pale akainuka, alikuwa na mizigo mizito, alikuwa mahali pale na vifungo, alikuwa mahali pale na nira zito juu ya mabega zake.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Naye Mungu akamuona na akaapa akiwa mmoja mbinguni, akasema, mwanangu hatakaa hivyo mpaka nitamuokoa ili akapate kutangaza matendo yangu makubwa.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia, kama vile nilivyokusudia, kama vile mahali pale nilivyomtakia Yakobo mtumishi wangu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndivyo itakavyokuwa. Haleluya.
Amen.
Mungu kama alisema utakuwa mtajiri, lazima utakuwa mtajiri.
Amen.
Kama alisema utakuwa na afya, utakuwa na afya.
Amen.
Kama Mungu alisema mahali pale utahubiria habari yake, mpaka mahali pale utaanza kuhubiria habari zake njema.
Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Anasema vile alivyoazimia, vile mahali pale alivyokusudia katika maishani mwako, anasema ataanza kulifanya likapata kutendeka.
Ndio. Yes.
Na hivyo ndivyo nakuombea siku ya leo.
Amen. Ndio.
Bwana akapata kulitenda katika maisha yako.
Amen.
Mungu akapata kuruhusu akapata kutendeka katika nyumba lako, likapata kutendeka katika huduma lako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kazi la mikono lako na kwa hiyo biashara, wacha Bwana akapata kutenda mapenzi yake.
Amen. Ndio. Yes.
Wacha Mungu akatenda makusudio yake.
Ndio.
Wacha Mungu mahali pale akapata kufanikisha na akapata kuonekana mahali pale, akiondoa vikwazo na pingamizi na hata vizuizi.
Yes. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ndivyo itakavyotokea kwamba nitavunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyanga chini ya miguu yangu. Ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka, na mzigo wake utatoka mabegani mwao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu anasema kwa ajili ya Israeli, anazungumza kwa ajili ya Yakobo.
Ndio. Yes.
Akasema alichungulia na akaona kuna wachawi wale wakalia, akaona kuna wanganga wale wakalia, akaona kuna watu wamefunga majini, hawataki mahali pale uendelee.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu wamefunga nyoka, hawataki mahali pale watoto wako waendelee.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu mahali pale wamekamata kazi yako, wamekamata huduma yako, wamekamata ndoa yako, wamekamata mume wako, waliapa akasema utaendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa Mungu anasema hata waachilia waendelee kutesa tena mahali pale, maanake aliapa akasema utakao ukiwa huru, ili ukapata kumtumikia kwa haki na kweli.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya. Sasa anasema anapoenda kunguruma, anapoenda kuongea sasa katika mlima wake mtakatifu, katika nyumba lake takatifu, katika madhabahu yake matakatifu, anasema ataenda kuwavunja vunja, ataenda kuwabomoa, ataenda kuwaangusha, ataenda kuwang'oa wote waliofanya watu wake wakapata ungandamizwa, wakapata mahali pale kufinyiliwa, wakose kumwabudu kwa haki na kweli.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu anasema ataenda kuwaondoa, ataenda kuwaona upanga wa moto, ili kila nila na kila mizigo waliobebesha watu wa Mungu ikapata kuwaondoa, wakapata kubaki wakiwa huru.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Wakatangaza matendo yake makubwa, wakatangaza baraka za Bwana, wakatangaza utukufu wa Bwana, wakatangaza neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema waliokuwa wanasababisha mizigo kaya juu yako, waliosababisha mahali pale magonjwa yakae ndani yako, waliofanya mahali pale umaskini ukukalie, waliofanya mahali pale udhihaki na uonewe, waliofanya mahali pale kaka maisha ya kilio na kuhangaika.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu anasema ni kuwaua, ataenda kuwaua, ni kuwavunja vunja, atawavunja vunja vipande vipande katika mlima wake mtakatifu, ili kila mzigo uliobebesha watu wa Jehova ukapate kuwaachilia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ati kuna watu mahali pale waliachilia magonjwa katika anga yako, waliachilia umasikini, wakaachilia kuonewa, wakaachilia kudharauliwa, wakaachilia vita katika nyumba lako, wakaachilia mahali pale wasononeke.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu anasema ni kuwavunja vunja, atawavunja vunja siku ya leo, ili hiyo mizigo mahali pale ikapata kuondokea, ukapata kubaki ukiwa huru, ukapata kutangaza matendo ya Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote waliosababisha, nikwambia wakati mwingine Sunday nyingine, wale wanaosababisha watu wa Mungu mahali pale wakapata kuona maovu, wakapata kuhangaika na kuteseka, wanaoleta dhambi na maovu katikati ya wateule wa Bwana, katikati ya ufalme wa Mungu.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Mungu alisema ataenda kutoa malaika wake kona zote nne katika ufalme wake, ili Wakapata kuwang'oa na kuwaondoa na kuwatokotomeza kuzimuni, wakachomeka na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasi wale mahali pale anasema namna gani?
Ndio.
Sasa ataenda kuwafunja funja vipande vipande, watafunjika funjika, watamboromoka wote, watasambaratika wote, na madhabahu zao na ngome zao, ili wakapata kwa ajili ya watu wa Jehova, wakapata kutangaza matendo ya Jehova, wakapata kuimba sifa za Bwana, wakaona wokovu wa Bwana, wakaona mema ya Bwana, wakaona kibali cha Bwana, wakaona uzima wa Bwana katikati jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Nikikuombea siku ya leo, haleluya, nikikuombea siku ya leo, tukiomba siku ya leo, yeyote mahali pale alikuwa amekubebesha mizigo mizito, ili mahali pale simwabudu Mungu, ni kufunyika funyika atafunyika, ni kumporomoka ataporomoka, ni kukatika katika atakatika, ili akapate ile mizigo iko juu yake apate kuondoka.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake mahali pale akibaki akiwa ameinuka, hiyo mizigo haiwezi kuondokea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Aidha ni mizigo ya magonjwa, aidha ni kukosa kazi, aidha ni laana, aidha ni visirani, aidha ni kilio, aidha ni mauti, aidha mahali pale kukosa fedha, aidha ni umasikini, aidha mahali pale vita katika ndoa yako, katika nyumba lako, aidha mahali pale kukosa fedha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wote mahali pale ama madhabahu yote iliyokuwa imeinuka ama kuinuliwa ili ukapata kuteseka.
Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo tukaenda kuomba katika mafuta, ni kufunjika funjika zitafunjika, ni kuporomoka zitaporomoka, ni kuanda kwa ngozi zitaanguka, zikapata kuachilia anga yako, ili ukapata kumtukuza Jehova na ukapata kumtabiria Jehova.
Yes. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Aliona kuna Waashuru walikuwa mahali pale wamejipanga, wamejiinua.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaachilia magonjwa katika nyumba la Israeli, wakaachilia laana, wakaachilia vita, wakaachilia umasikini, wakaachilia mahali pale wakosana, watoto mahali pale wakaafya mimba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wamama mahali pale mimba zikatoka, wakawa tasa, wakawa mahali pale wakipanda hakuna mavuno.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake Mwashuru alikuwa amejiinua mahali pale wakandamiza watu wa Israeli.
Yes.
Mungu akasema ni kumwenda kumvunja vunja, atamvunja vunja, ataenda kumsambaratisha, ataenda kumkatakata, ili hiyo tasa ikapata kuondokea watu wa Jehova, umaskini ukapata kuondokea watu wa Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombea siku ya leo, kila Mwashuru katika anga yako mahali pale Jehova akapata kumwangamiza na akapata kumuua na upanga wa moto, ili akapata kuachilia anga yako, akapata kuachilia maisha yako.
Yes. Amen. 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 Amen.
Natangaza akaachilia nyumba lako, akaachilia kazi la mikono lako, akaachilia huduma lako, akaweza kuachilia kanisa la Jehova, kanisa likapate kuinuka, kanisa likapate kuangaza, kanisa likapate kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nisomee hiyo Isaia 27 mahala pale mstari wa kwanza na wa pili, anasema kwa upanga wake mkali ataenda kumuua yule nyoka mkubwa, nyoka mwekundu, yule lidhiwani mahali pale alikuwa anasonga songa watu wa Jehova, alikuwa anasonga songa baraka za watakatifu wa Bwana, alikuwa mahali pale anazuilia wasiende kufaulu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Anasema yule nyoka mwekundu akaaye kule baharini, haleluya, akitesa watakatifu wa Bwana, akitesa wateule wa Bwana.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Mwenye mahali pale alisema wataendelea, aliweza mahali pale mtakuwa na uzima, hamtakuwa na uhai.
Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo mahali pale anaenda kuuliwa na upanga wa moto, ili akapata kuwa chini ya nyayo zako, na Mungu mahali pale akuokoe, Mungu mahali pale akuinue, Mungu akuregeshee uzima wako, Mungu akuregeshee baraka zako, Mungu akuregeshee afya yako, Mungu akuregeshee matumaini, ili ukapate kuinuka na kuangaza na ukapate kusonga na mbele katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema atamkatakata na upanga wa moto, by the sword of fire.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Yule nyoka mwekundu wa kusonga songa alikuwa anasonga songa baraka za wateule, alikuwa anasonga songa maombi ya wateule, alikuwa mahali pale anasonga songa ndoa za wateule, alikuwa anasonga songa mashamba ya wateule, alikuwa mahali pale anasonga songa pesa za wateule, wasije wakafanikiwa na kufaulu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati Jehova alipoinuka, amejiita Bwana wa majeshi, akawa na upanga wa moto.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Akamkatakata yule nyoka, akamfunjafunja yule nyoka na akamung'oa yule nyoka na akamtupa katikati la ziwa la moto wa milele.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Yule nyoka mahali pale akachomeka milele na milele, akawa mavumbi chini ya nyayo za wateule wa Jehova, na wateule mahali pale wakainuka na kuangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
That is my prayer siku ya leo.
Yes.
Katika siku hiyo Bwana na upanga wake ulio mkali,
Katika siku ya leo Bwana na upanga wake ulio mkuu, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani, yule nyoka mwepesi, Lewiathani,
ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzogazoga,
nyoka yule mwenye kusonga songa, naye atamuua yule joka aliye baharini.
naye atamua yule joka aliye baharini. Katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni.
Katika siku ya leo, na shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati hiyo nyoka itaenda kuondolewa, sasa utakuwa na wimbo mwingine katika kinywa chako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa utainuka na kumsifu Jehova.
Ndio.
Utainuka na kutangaza matendo ya Bwana.
Yes.
Utainuka mahali pale kukiri ukuu wa Bwana.
Ndio.
Nilikuambia yule nyoka na yule mwanamke mkahaba, kazi yake mahali pale hadi kikombe chake kilitoka likali katika mkononi mwake, in the book of Revelation chapter 17, kuanzia mstari wa 4 mahali pale, anasema alikuwa na kikombe kilikuwa kimejaa damu ya watakatifu, na alikuwa mahali pale akitembea akiwalewesha watakatifu wa Bwana na mvinyo wa ile kikombe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Na anasema ni yale ghadhabu alikuwa anaachilia, alikuwa anaachilia roho ya usherati, anaachilia roho ya wizi, roho mahali pale ya tauni, roho za magonjwa, roho za kuhangaika, roho za kuteseka mahali pale.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wateule wanateseka, wanasumbuka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati Mungu amenoa siku ya leo mahali pale, anasema kwa upanga wake mkali amekwisha kumuua yule mwanamke, ameangamiza yule nyoka mwekundu mahali pale, wala hatalewesha watu wa Jehova na ile kikombe cha kulewesha tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Maanake watakatifu wa Bwana watambaki wakitangaza matendo yake Mwenyezi Mungu. Na usembo na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Revelation chapter 17, kuanzia mstari wake wa kwanza mahali pale, ama watatu kama inawezekana.
Akani.